Hivi ndivyo mrembo Paula wa Kajala ama mama watoto wa Marioo alivyosherehekea siku ya kuzaliwa ya mpenzi wake Marioo ama baba wa mtoto wake Marioo, si ndio? Kuna hizi hapa picha na video ambazo Paula aliziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika ujumbe mzito kweli kweli, si ndio, kwenda kwa mpenzi wake Marioo. Paula aliandika, "Happy birthday my love, my best friend, my partner na baba watoto wangu. Unapoanza huu mwaka mpya, nataka ujue kwamba wewe ni baba bora sana kwa mtoto wetu. I'm so grateful to be sharing this beautiful journey of parenthood with you. Umekuwa mtu bora sana katika maisha yetu and I can confidently say I have truly won in life because of you. May the favor of the Lord be upon you always. Mungu akubariki kila unachoshika kikafanikiwa na uendelee kuwa bora zaidi kila siku. You are my everything and I love you so much." Weka emoji ya love hapo akamtagi Marioo. Marioo akaja kucomment hapo kuandika my everything. Huyo akasema happy birthday Marioo. Kajala ama mama mke wake Marioo na mama wa Paula akaandika happy birthday baba Amara. And Ezekiel akasema happy birthday mkwe. Huyu anasema kwani wenzetu mnapataga wapi wapenzi wanaowapenda na kuwajali, au ndo kutoka alo? Happy birthday to him, more life. Huyu anasema mimi nasikia raha, happy birthday shemeji. Huyu anasema woi. Huyu anasema happy birthday mkwe la Matelea huyo of course. Huyu anasema happy birthday baba Amara. Huyu anasema happy birthday baba Amara. Huyu anasema mashallah. Huyu anasema happy birthday to you Omari Mwanga. Oh, okay. Huyu anasema msiachane kubabake, happy cake day bloodline, akamtagi Marioo. Huyu anasema mnadunda dunda mpaka 2025. Huyu anasema wishi sana Marioo. Huyu anasema nawapenda. Anasema Mungu awalinde mtoto wenu, si ndio? Anasema happy birthday. Huyu anasema mpaka raha Mwenyezi Mungu awatangulie. Okay, huyu anasema husband material, wote wamezaliwa Disemba. Okay, huyu anasema true love, anasema my favorite couple. Anasema happy new age my young and nice couple. Huyu anasema we my favorite. Huyu anasema happy birthday baba Amara. Huyu anasema hiyo second slide imekaa kama dakika 10, naendelea kuiangalia tena na tena. Of course ni hapa au vipi? Hivi ni vitu ambavyo aliviandaa Paula kwa ajili ya mpenzi wake Marioo au vipi bwana? Huyu anasema happy birthday baba Amara. Huyu anasema haya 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 mambo wenzangu, mko wapi? Tukimbilie mtoni. Okay, huyu anasema tumepitia magumu sana, aibu, kero, kudharaulika, lakini huyu Mungu aitwaye Mungu atusaidie sana katika vinywa vyetu. Tusisahau Rayvanny alipokutukana akaamini yeye ni mshindi, lakini Mungu akasema hawahuzunishe na kuwafunga midomo. Leo timu Faima wapo kimya, kutwa ilikuwa kutucheka. Furaha na heshima imerudi kwa Mungu. Tunafunga mwaka kwa furaha tele na li birthday Joe. Wanasema siongei kwa ubaya, lakini just ni kama story tu. Naomba kuuliza hivi, kama Marioo angekuwa hana hela huyu binti angezaa naye kweli? Baada ya kunipatia jibu hapo, naomba niwashauri kaka zangu, tafuteni pesa. Siku hizi hakuna busara kwa mwanamke wala hakuna upendo wa kweli sehemu ambayo haina kipato kizuri. So jitahidi kupambana kutafuta pesa, umaskini unadhalilisha. Huwezi kumiliki mwanamke mzuri ukiwa hauna pesa. Yaani hata uwe handsome, sijui uwe talented, kama una hela wewe unaonekana ni kapuku, kama kapuku wengine. Tujitahidi kuwa na pesa jamani. Pesa ndio sabuni ya roho na ndio maana wenye roho chafu wengi wao ni maskini. Asante. Okay, ndo hivyo, kila mmoja amecomment kwa upande wake, wanasema happy birthday baba Amara hivyo. So hivyo ndivyo ambavyo Paula alifanya kwa ajili ya kusherehekea birthday ya mpenzi wake Marioo. Tuambie hapo kwenye comment mtazamo wako ni nini. Hapa ni VOT Media, kisha msubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.